Baba, ni katika jina tukufu la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu mwenye enzi, tazama ni wakati huu na majira haya tunasonga mbele zako na mbele za kiti chako cha enzi kwa ajili ya siku nyingine njema, kwa ajili ya kujihudhurisha mbele za kiti chako cha enzi siku yako ya Sabato. Angalia mtumishi wako saizi anaenda kuinuka na kutoa neno ili anaenda kumbariki kutoka juu mbinguni. Nendo kampatie neno la kimaajabu, ukafungue mbingu na kushukisha neno lako Bwana wa majeshi, ili wakati anatoa ikakate nafsi ya kila mmoja, ikafungue kila mmoja siku ya leo. Wale wagonjwa wakapate kupona siku ya leo.
Ndio Bwana.
Wale wana mahitaji Bwana majeshi ukatatue mahitaji yao siku ya leo. Bwana wa majeshi, Mungu mwenye enzi, tukikuona tutasifu na kutukuza jina lako.
Ndio Yesu.
Asante kwa ajili ya neno lako siku ya leo.
Asante Bwana.
Asante kwa vile unaenda kutubariki siku ya leo. Asante kwa vile unaenda kutumia mtumishi katika njia ya kimaajabu kwa ajili ya neno lako siku ya leo.
Asante Yesu. Ndio.
Wewe ni Mungu mwenye enzi, mtakatifu, Mungu wa Israeli.
Ndio Bwana.
Ukashuke siku ya leo. Ukashuke mtakatifu Mungu mwenye enzi. Ukashuke kwa madhabahu yako siku ya leo.
Ndio Bwana.
Ukashuke mtakatifu Mungu mwenye enzi, na sifa na utukufu zikuregelee wewe, na sifa na utukufu zikuregelee wewe. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo, jina iliyo na uwezo na mamlaka, tumeomba na kuamini.
Amen.
Basi ninakuja na neno la Bwana, na litakufungua macho, na litafungua njia zako, na litafungua milango yako, na itafungua mpaka mbingu, itafungua, itanena na wewe kwako leo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Hai.
Yesu ndiye njia ya haki na kweli. Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Na yeye ni yeye ananena katika kitabu cha Mathayo, anasema kila mtakacho kubaliana duniani, mbinguni kimewekwa nini? Tiki.
Amen.
Na leo hapa tumekamata wachawi, tumekamata vifungo vyote. Sema kwisha, kwisha.
Kwisha.
Mbona utamuki?
Kwisha.
Utamuki na power.
Kwisha.
Tamuka tena.
Kwisha.
Kuna mtu asemi umekufa ukiwa hai.
Kwisha.
Neno la Bwana limesema, huyo ni Yesu ndiye anaongea sasa. Amesema kile mtakanusha duniani, mbinguni kimekanushwa. Na tumekataa mambo ya shetani yote. Na tumekataa kila kitu. Sema amen.
Amen.
Kwa power.
Amen.
Kwa power.
Amen.
Tumekataa mambo yote mabaya. Na sasa tunaenda kwa mambo ya kusikiliza, alafu ndio tukitii na itufuate.
Amen.
Kile tumekataa duniani, mbinguni kimekataliwa.
Kataliwa.
Kile tumekubaliana duniani, mbinguni kimekubaliwa.
Kimekubaliwa.
Sasa nataka unipe masikio yako. Anasema ni wengi wamuitao Bwana Bwana ambao hataona nini?
Ufalme wake.
Ufalme wa mbinguni. Jiulize, kwa nini Yesu mwenyewe alisema hivyo? Kwa sababu alijua hapa kuna msengenyaji. Saa ile neno linaenda, badala ya kusikiza Mungu amenena hivyo kwa nini? Ukaitafakari kama chakula, ukaifanya test yake, ikutolee test. Ni test nzuri ama ni test mbaya? Na hakuna siku Mungu, hata kama neno ni mbaya, hakuna siku Mungu anaweza kusema kitu iwe haina maana mbele zake. Mataifa ndio wanapotea na wana shida. Na jitoe kwa mataifa. Uwe mtu wa kuongea kitu straightforward. Masikio yako yateke mbele za Mungu. Halo? Bwana anasema maneno mazito sana. Nabii, nimeketi mimi Mary Kagendo nikatafakari. Duniani kuna mambo mengi sana yamesemwa na wanadamu, yameonekana kwa wanadamu, lakini hakuna nabii kama Yesu Kristo. Yale maneno Yesu aliongea, alitutandikia mbele zetu, akatuwekea laana na baraka. Funua masikio yako leo usikize kitu nitakachokuambia. Yesu yuwaja, atakupata wapi?
Amen.
Aliyetoa unabii ukatimia ni Yesu Kristo.
Amen.
Na hata hapa mimi unabii zile ninatoa, mnaona zinatimia, ni kwa sababu si mimi, ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Na mimi sitaki upotee. Naomba unipe akili zako. Naomba unisikilize vizuri sana, sababu wakati na majira na masaa imewaidia. Wakati na majira na masaa imefanya nini?
Niwaambia
Imewaidia. Iko shida wanangu, iko shida. Nifungulie Mathayo 27. I mean 24.
hapo. Tunasoma Mathayo 24 kuanzia 1.
Inua mikono yako.
Soma nami. Yesu akaenda zake,
Yesu akaenda zake,
akatoka hekaluni.
akatoka hekaluni,
Wanafunzi wake
wanafunzi wake wakamwendea
wakamwendea ili kumwonyesha
ili kumwonyesha
majengo ya hekalu.
majengo ya hekalu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akiongea mambo haya, alikuwa anaongea mwaka wa 17 ama 18 ama 19, 20 hapo. Yesu alipozaliwa kwa nyumba ya Yusufu, kukua kwake kulikuwa kwa kushangaza. Alikuwa na akaanza kutoa unabii. Na mkitaka mjue Wakristo ndio wako kwa njia iliyo ya right. Soma Biblia vizuri makini, utajua kweli Yesu ndiye nabii wa haki na kweli. Na tunastahili tukikaa kwa neno la Mungu, tukae katika roho na nini? Usiallow any bad spirit kukukalia ikikuonyesha umukane Yesu Kristo. Ukimkana, tambua hiyo ni pepo na linakupeleka kuzimu. Halo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaona Yesu alipokuwa anatembea na wanafunzi wake, by that time hakukuwa nyumba, kulikuanga kunawekwa vitu vinajengwa kama magudu. Yaani kitu tu kinajengwa cha miti na kinakandikwa na matope na kinawekwa manyasi, na watu wanalala ndani, na vitanda vilikuwa ni miti, vinakatwa vinapangwa, zinafungwa na saiso, ile kamba ya saiso ya makonge, na wanachukua ngozi ya ng'ombe ndio analalia na ndio gondoro na ndio blanketi.
Matope.
Walikuwa hiyo ngozi inafunikwa, inapakwa mafuta ya ng'ombe ndio ikue soft. Na walikuwa wanakata hata manyasi wanaweka kama ndio mattress yao. By that time hakukuwa kitu kizuri. Na wenye waliojenga sinagogi, ndio naweza sema ilikuwa kama mfano wa hii nyumba. Hiyo nyumba hiyo ile iko pale, sioni kama ilikuwa smart sana, ama ilikuwa tu kitu kama hiki. Hiyo sinagogi za by that time. Nataka nikupashe habari za Yesu Kristo. Yesu akatembea na wanafunzi wake, wakamuonyesha majengo, wakamwambia, huyaoni haya yote, majengo haya mazuri namna hii? Wewe mpendwa uko mahali hapa, nataka kukuambia Yesu ni wa maajabu. Alitoa unabii kwa wanafunzi wake, akawachukua akawaleta wakati huu tuko, akafunua mambo ya saa hii, mambo ile tuko nayo saa hii.
Ndio.
Akaonyeshwa hizi manyumba hizi zote, wakashangaa, hii manyumba hii imetoka wapi? Basi Yesu aliwaambia nini?
Amini, amini nawaambia, alitasalia jengo juu ya jengo lingine ambalo haitaporomoshwa. Can you imagine? Saa hii mataifa wamejenga magorofa, wamejenga standardi, wamejenga manyumba makubwa ya kifahari, lakini wakati ndio huu umefika ule tunaambiwa katika kizazi cha sasa hakitapita hayo yote. Nyakati hizi ni mbaya sana, tunatakana tuwe careful sana na tutambue tunapoenda kanisani, watoto wetu tuwafundishe, tukienda kanisani tunaenda kusikiza Mungu. Lazima waliokufa wakupige vita. Kwa nini wewe ulikuja kujua mambo haya? Na tena katika kile kizazi kilicholaaniwa ndicho hiki cha sasa kimeambiwa hiki kizazi hakitapita hayo yote, kimelaaniwa.
Pita
Na hii ni kalenda ya 2023. Karen ya 2023 minus 18 years, something like that. You can get there 2000, 2004. Huh? What? Hey, 2005. Hii ni Karen ya 2005. Natoa hiyo kwa sababu gani? Hiyo ndio ile Yesu alikuwa anatembea. Na tukitoa miaka yake yote ni miaka 33 na miezi 6.
3 na nusu. Yeah.
Na tukitoa tunaenda kupata 2000 and something, 1000 and something. Tunaenda kupata 1800 and 990. No. 9 9 9 9 1 9 si 90, no. Sikiza. Tukitoa 33
1990 na miezi 6.
miezi 6 ya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unapoangalia wakati huo Yesu alikuwa anaongea, tuko vizazi vingapi? Vingi sana vimezaliwa, vikiondolewa, vikizaliwa, vikiondolewa, mpaka saa hii sisi tumepatikana. Na sisi katika hiki kizazi tunatakikana tujielewe, kwa sababu aliyenena tunayaona. Akasema hakuna jengo itasalia juu ya jengo lingine. Kwa hivyo inamaanisha watu wamejenga magorofa saa hii ulimwenguni kote, wamejenga juu ya Yesu. Na ndio maana anasheki anatoa 9.3, anasheki anatoa 790.7, anasheki anatoa 6.2, anatoa 6.7, anatoa 7. Yani angalia hizo earthquake.
Mtetemeko.
Yani ako hapa chini tu anasheki, anawaambia mmenikalia, umekalia area yangu. Anawalamba wote, anawalamba. Hii nchi yetu ya Kenya, we were very lucky. We thank God.
Amen.
Ijapokuwa hatujafikia 100%, but we thank God. We were somewhere katika mbingu. Tuko mahali tunajulikana. Na ndio maana unaona Yesu alikuja kwangu akaniambia andaa watu wangu tuende.
Amen.
So you and me be ready. Wewe na mimi tukue tayari. Sababu ukiangalia kama huyo Yesu mwenyewe ndiye amenikujia na akaniambia, hakuniambia nihubiri, aliniambia andaa watu wangu, which means tunajulikana.
Wanaotuona kule nje wanatupiga vita, wananena mambo mengi, lakini hiyo yote ni yao, si ya Yesu. Yesu anaangalia kilicho cha ukweli.
Kweli.
Kwa hivyo inaonekana mimi ni mmoja wao, ndio maana nilikuja kupewa huo ujumbe. Ukialikwa mahali ujue unajulikana. Halo?
Hello.
Na kama ninajulikana, unajulikana ama hujulikani? Si inue tu mikono mwambie Yesu wangu asante.
Yesu wangu.
Inua mikono yako mwambie Yesu asante.
Yesu ni asante.
Mwambie Yesu asante. Sema amen.
Amen.
Haya. Soma.
Soma nami mstari wa pili. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote?
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote?
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Bwana anaongea na wanafunzi wake, lakini alikuwa anaongea na mataifa. Sasa ninaona mataifa wamejiandaa kupigana na Yesu Kristo. Yaani wanajiandatua. Hata sasa hapa kwetu ukiangalia wanajiandatua. Wanajigamba tu na pesa, ardhi, mang'ombe, manini. Mataifa kina unaitwa unaitwa nini? Wenye pesa wale. Wale wa kule Amerika. Kina mbeni wanaitwa nani?
Inaitwa
Mbiliko Yesu? No.
Bill Gates.
Ndio hiyo. Mbilikezi.
Bill Gates.
Ndio hiyo. Iko pesa. Inajilinga na hiyo pesa.
Kompyuta yote ni yake.
Nataka nikwambie, Mungu wa Israeli anamwangalia na macho makali. Anangojea kumsheki moyo wake. Haleluya. Nataka kutangazia mataifa, mnapigana na King of Kings, Simba wa Yuda. Wanapigana na King of Kings. Hakuna weapon nyingi sana. Hallelujah. Our weapon, there is no hand but wait. Wanajifanya ati wanajua kurusha tu risasi. Hebu warushie Yesu tuone. Hello? What? Unajua wewe ustahili kusikia wasiwasi ukiwa kwa wokovu.
Uwanja wa vita.
Tambua aliye ndani yako ako na weapon. Akituma upepo utapita, utasalamia jirani yako, nyumba yake itawekwa chini. Akituma weapon ya mvua, watapepo watawasikia wamebebewa manguo,
Nyumba, magari,
magari.
manyumba,
Akiamulisha bahari, anaiambia bahari, tokeni muende nchi kavu.
kanyanga nchi kavu.
Anapika hodi. Kuna mtu akwambia bahari rudi. Unastahili kujua jina lake Simba wa Yuda, jina lake jemedali wa vita.
Amen. Amen.
Weapon zake haziwezi shindana na za mwanadamu.
Amen.
Wanaoshindana na yeye ole ni wao. Wanaoshindana na yeye ole
Wow.
wanageuza. Nimeshangaa nyanyu Nyeu ametangaza katika nchi ya Israeli wasitangaze, wasiseme jina la Yesu tena.
Netanyahu. Yes.
Ole ni wake.
Anangojea mpinga Kristo hao.
Yeye ndiye mpinga Kristo. Na Biblia ikatuambia katika Mathayo, mtakapoliona katika chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu, hasomae na hafahamu. Haleluya. Ninafahamu mimi Mary Kagendo, neno mbaya imeingia katika nchi ya Israeli, ile inaitwa Holy Land.
Takatifu kwa Holy Land.
Inaitwa nini? Holy Land. Ile nchi ya Israeli inaitwa nini? Holy Land.
Holy Land.
Na Ikiwa inaitwa Holy Land.
Takatifu kwa Bwana.
Imagine kumetokea Myahudi
Anakataa Yesu.
anasema asisikie mtu yoyote akitamka jina la Yesu, akitamka anafungwa miaka 3. Haya mgambo inalia, hewe ndugu heli. Oya mgambo inalia, ewe ndugu yangu, heri tujiandae, Bwana Yesu yu. Ya mgambo inalia, ewe ndugu yangu, heri tujiandae, Bwana Yesu yu. Dadangu, ya mgambo ikilia, tujiandae. Ya Bwana Yesu yu waja.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inua mikono yako juu mbinguni. Sema, Bwana saidia watu wangu nyumbani.
Bwana saidia watu wangu nyumbani.
Mbona hauko serious? Tamka tena.
Bwana saidia watu wangu nyumbani.
Familia yangu yote
Familia yangu yote naiombea.
naiombea ipate amani, igeuzwe, isikize neno.
Ipate amani, igeuzwe, isikize neno.
Ya mgambo imelia,
Ya mgambo imelia.
Ya mgambo inalia,
Ewe ndugu yangu, jiandae, Bwana Yesu yuaja.
heri tujiandae, Bwana Ya mgambo inalia, ewe ndugu yangu, heri tujiandae, Bwana Yesu yuaja. Ya mgambo inalia, ewe andi yangu, tujiandae, Bwana Yesu yuaja. Nimerudi nyumbani kwetu. Ya mgambo inalia, ewe andi yangu, heri tujiandae, Bwana Yesu yuaja. Ya mgambo inalia, ewe ango wangu, ili tujiandae, Bwana Yesu yuaja. Ujumbe unapatiwa watu wote. Huu ujumbe ni wa watu wote. Na unapiga kwenu nyumbani. Kwa sababu hii ndio ya mgambo inalia. Biblia ikasema utakaposikia mahali palio patakatifu pameingia uharibifu.
Chukizo.
Hasomaye na
Afahamu.
gusa dada yako hapo hapo ulipomwambia dada yangu hii, tujiandae, ya mgambo inalia.
Jiandae. Ya mgambo inalia.
Hapo napo keti, kumbuka yule ndugu yako mlevi, kumbuka yule dada yako hajaokoka, kumbuka yule mtu kichwa suku kwenu hajasikia. Hiyo ni maroho. Mungu wa Israeli mwenye enzi akawaone huruma, akawaokoe, kwa sababu nyakati ndio hizi za watu kuangamia, nyakati ndio hizi za watu kuteketea.
Amen.
Ya mgambo ikilia, heri tujiandae. Bwana Yesu anarudi. Bwana Yesu anarudi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanangu, nataka kuambia, natamka kwako nuru iangaze. Natamka kwako nuru iangaze. Na upokee mapato kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Haleluya! Yesu akafunulia watume wake, wale ma prophets, wale ma disciple, wale mitume, akawafunua macho, akawaleta this time.
Manabii, mitume kawaleta
Yaani ilikuwa ni wakati huo, lakini wakaletwa hii life tuko nayo leo.
kaona mijengo
Akawaambia, tazama jinsi wamejenga magorofa. Naye akacheka Simba wa Yuda, akasema, amini amini nakwambia, hakuna jengo litasalia juu ya jengo lingine ambalo halitaporomosha.
lingine halitabomoshwa.
Ujifikirie sana, kwa sababu tuko nyakati za mwisho. Yesu Kristo yuwaja na ametenda mambo yote aliyotabiri. Damu maji kubadilika kuwa damu, Samaki kufa baharini, bahari kukauka, vita ndio hizo, earthquake ndio hizo.
Snow.
Snow ndio hiyo inafunika watu, upepo wa kisulisuli, mvua za mawe. Tena mawe, mawe kubwa, jameni mwa Yesu sabata. Mbungu kutoka mbinguni inakuja kugonga watu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka mbingu ikupe haki yako. Na kabla hujapewa, roho yako iwe kwa kitabu cha uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Ningependa ujirudie we mwenyewe, uangalie ni kitu gani kinaweza kunitenga na uso wa Mungu. Namchukia mama yangu, mama nisamehe. Namchukia baba yangu, baba nisamehe. Namchukia andi yangu, andi nisamehe. Namchukia ango yangu, ango nisamehe. Namchukia jirani, jirani nisamehe. Namchukia mtoto wangu, mtoto nisamehe. Namchukia, yani hivyo hivyo, kwa sababu Yesu alisema usipompenda uliye naye karibu utoboi. Na wengi wakajawa ni unafiki. Naweza kuwa nakutolea meno yote kama ngiri, na kumbe ndani roho ni mavi ya mbwa. Puh. Mavi na kuchekesha, na kumbe mimi ndio nakuroga. Na kuchekesha, na kumbe mimi ndio ninakukulanga. Inatakikana upendo wenu na ujulikane, uonekane mbinguni na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Twende.
Soma nami. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada ya wanafunzi wake kufunuliwa macho, wakaonyeshwa maono ya this time, wakamgeukia, wakamuuliza nini? Hebu tuambie mambo haya yatakuwa lini na mwisho wa dunia ni lini na dalili yake ni nini? Unaona sasa, kwa sababu kitu kiliwashangaza, dunia hiyo haikuwa na nini, na manyumba ya ghorofa, lakini wakabebwa in spiritual, wakaletwe hii mwaka wa 2023.
Mijengo kaletwa dunia
Akawaambia sasa, angalieni, kutakuwa hivi hizo nyakati hizo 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 nikija kutakuwa na kama nimekufunulia, si useme asante.
hivyo. Asante Yesu.
Si useme tu asante, kwa sababu hii ni neno ilikuwa imefichwa, lakini Bwana akaivunu.
Aifunua.
Najua naisomanga, lakini wewe unaona tu unasoma unapita, lakini that was vision. Kama ile Yesu alitembea na watu fulani kwa barabara wakimsengenya, ha, hehe, mau.
Emau
Unajua ule mwana wa Yusufu wa Mariamu alikuwa mzuri sana, alibariki watu, alikuwa anaponya, anatenda mambo makubwa sana.
alipofika
Wakamsengenya, naye akawauliza, mambo haya mnayozungumza je, ni mambo gani?
elewa,
Wakamgeukia wakamwambia, je, wewe umgeni
wewe ni mgeni Yerusalemu,
katika Yerusalemu? Palikuwa na mtu sasa wanamwambia habari na ni yeye ateketai mwana wa Ngai Yehova.
na ni yeye mwenyewe.
Mungu tupatie kutambua. Inueni mikono mwambie Mungu nisaidie nijue.
Yesu. Mungu nisaidie nijue
Hii neno inapopita, Yesu nisaidie.
hii neno inapopita, Yesu nisaidie.
Na mimi nakwambia kitu cha muhimu sana. Na ule muujiza wako atakufuata kwa sababu ya kutii.
Amen.
Wangapi wako tayari kutii?
Amen.
Hebu sikiza vile Yesu aliendelea na kuongea.
Soma nami. Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
angalieni mtu asiwadanganye.
Unasikia hiyo neno? Angalieni, mgeukia mwenzako. Angalieni Wewe msidanganywe.
Wewe msidanganywe.
Wewe
Wewe
msidanganywe.
msidanganywe.
Msidanganywe na mtu.
Msidanganywe na mtu.
Ehe, twende.
Haya, soma nami mstari wa 6.
Watano.
Wa 5. Kwa sababu wengi
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao
watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Nao watadanganya wengi. Ndio wale mnaenda mnapewa kitambaa
Maji,
na maji,
stika,
sitika.
tugareni. Tunangoja solution next week.
Ye anasulubishwa na asulubiwe. Asulubiwe.
Ako polisi sasa hivi.
Amepewa polisi wamlinde. Watashikanishwa pamoja na wao, wafunganishwa hapo wasulubiwe. Watu watoke wajifunge. Mungu aachilie watu waende wamkamate. Anunue hiyo kuokolewa na hiyo yake. Sababu ninaona ana nini. Lakini amewekwa ananena hayo maneno ili unabii wa Yesu ufanye nini?
Utimie
Usione kama ni yeye. Yesu amemshika cha mama.
kwa maandiko.
Cha mama. Kuna lugha ya Kikamba, unashikwa cha mama hapa. Upewe nini?
Dawa.
Yeah. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu mwenyewe akatoa unabii. Akasema watakuja makristo wa uongo nao watadanganya wengi. Ukiangalia sasa ninakwambia huyu bibi si wako, huyu bwana si wako. Sina uongo mtupu.
Kabisa.
Mnakula sakramenti ukulie mpaka ukulie mwingine. Hakuna mahali imeandikwa hivyo kwa Biblia. Mashetani hayo tunayakemea katika jina la Yesu Kristo. Hizo ni power za shetani. Yesu, pasua, pasua hizo roho, pasua za mashetani, pasua manabii wa uongo, pasua manabii wa uongo. Hey! Pasua kabisa hizo maroho za kudanganya watu katika jina la Yesu. Hebu rudia hiyo neno tena. Watakuja makristo na watadanganya wengi. Hata watu walikuwa wamesimama vizuri, walikuwa watakatifu, wataacha neno la Mungu na kwenda kwenda mahali wako. Haya, maji. Maji Mungu aliibariki na akaitakasa na akaweka roho yake juu. Kila nyumba iko na maji. Unaenda kununua maji, wewe unanunua shetani ulete kwa nyumba yako. Shindwe.
Shindwe.
Wengine wanaitwa mighty. Mighty God.
Mightiest.
Mightiest.
Zaidi ya Mungu.
Mighty God, hata ni kama amepita Mungu. Anainamiwa.
Anatetemekewa.
Anatetemekewa na watu.
Shindo kabisa. Mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Mtasikia habari za vita Na matetesi ya vita.
Angalieni, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Angalieni, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini Ule mwisho bado.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akasema ule mwisho, yaani sasa mmeshaanza kumesikia maadhi kwa vita nini. Wewe usivunjike moyo ulio wa Yesu. Uliye ndani ya Yesu Kristo katika roho na kweli, nakwambia uguzi na kitu. Utalindwa. Mwana kisima utalindwa. Mwana kisima mbingu zimetumana kwako, utalindwa.
Amen.
Na yule alikuwa amepotea atulie katika kanisa na atulie kwa amani.
Amen.
Mwana kisima utakuwa na muhuri wa Yesu Kristo.
Amen.
Na usimangamange kwa sababu ulikuwa umeibwa ni shetani ulipotoka.
Amen.
Ogopa sana na usikize hiyo neno vile inaongea. Na mataifa wanaomchezea Yesu Kristo, watu wasiompa Yesu utukufu, watakuwa na shida. Mataifa Yesu amewapangia kuwatandika. We, Yesu ana weapon kali sana. Weapon Anaweza control. Hata wale wanajiita mbingwa chini ya dunia hayuko na hata wahi kuonekana aliyeshinda Yesu Kristo.
Amen.
Akiongea kwa ujasiri sana. Hey, mwangalie vile. Hey. Yaani jipime tu. Mwangalie akisema, wacha niwaambie, hakuna jengo litasalia juu ya jengo lingine ambalo halitaporomosha. Alafu saa hiyo wewe anaitwa baba yako. Si hata watajidinga. Natembea unajivuna ama namna gani? Utatembea ukifanya nini? Ukijiringa. Kwa sababu wewe ni mtoto wa nini? Hebu sikia yule anasema hakuna jengo litasalia juu ya jengo lingine, ndio anamuita nani? Baba. Halo? Kwa hivyo dunia yote iko chini yetu. Itasheki. Inua mikono yako sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
maroho yote
Maroho yote ya kunifuata ondoka.
ya kunifuata ondoka. Niko na Yesu mimi.
Niko na Yesu mimi.
Amen.
Yesu ana weapon nyingi sana. Akiamulisha pokana ichemuke, inaanza kuchemuka.
Yeah. Kwa moto.
Akiamulisha chochote kile ataamulisha itatendeka. Inua mikono yako, sema, Mungu wa Israeli,
Mungu wa Israeli, usiniache Baba, nisamehe makosa na dhambi, nioshe kwa damu yako, nirudie nilikuwa nimepotea.
usiniache Baba, nisamee makosa na dhambi, nioshe na damu yako, nirudie nilikuwa nimepotea. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu, Bwana wa majeshi, tafadhali Baba, futa jina langu kwa kitabu cha mauti.
Futa jina langu Bwana wa majeshi, tafadhali Baba, futa jina langu kwa kitabu, nilikuwa nimepotea.
Nilikuwa nimepotea. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwa kitabu
Nimetambua yale mambo ulinena, ya ndio haya, ndio haya, na yanamaliza watu, lakini watu hawajui. Mimi nimejua leo, nitatii sauti ya Mungu. Sema amen.
Amen. Kutakuwa na njaa.
Kutakuwa na njaa,
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi
kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa uchungu.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa uchungu.
Basi Yesu alijua kila kitu, na ndio maana alituambia msiogope. Gusa jirani yako mwambie usiogope, mradi usimame wema, Yesu atakutendea.
Usiogope, mradi usimame wima, Yesu atakutendea.
Amini tu, utauona wokovu wa Bwana.
Amini tu, utauona wokovu wa Bwana.
Tii neno la Mungu.
Hii neno la Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangapi wanakuwa watu wa kutii? Wangapi wanakuwa watu wa kutii? Haya,
Mstari wa 9. Wakati huo
Wakati huo
watawasaliti ninyi
watasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua,
mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
si unaona saa hii jina la Yesu iko na shida kubwa sana. Na ninashangaa watu wanatumia jina la Mungu kutabiri uongo. Mpaka najiuliza, huyu mtu hata haogopi kuongea uongo? Eh? Unajua hakuna kitu kibaya kama kuambiwa na Mungu, unamuona huyu hii kitu ananena, huyu hii kitu ni mbaya. Yaani kwanza kama mimi nakuanga na shida, kwa sababu ninaonanga yale ya ukweli. Na cha ukweli mimi Mungu anidanganya. Na nimeona akiniambia kitu inatimia. Akiniambia kitu inakuja inatimia. So wale watu ninaona wakienda wakitoa maunabii kwa ma internet, unaona mtu anaambia mtu Raila ndiye atakalia kiti, mbona unamdanganya? Si umsaidie asipotee. Ukiwa umeketi hapo ulipo, nataka uchukue time yako, ujiochi ndani ya roho yako, kama kabisa uko connected na Mungu.
Sababu mmezoea kuambiwa Yesu anakuja, Yesu anakuja. Ujumbe huu niko nao, nataka kukuambia Yesu yu mlangoni. Anabisha, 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 anauliza, wewe unayesema umeokoka, umechukia wangapi? Ni mambo mangapi umefanya? Umeweka mwanaume kwa nyumba yako, umeweka mwanamke kwa nyumba yako, ndoa yako umeivunja, hata una maana na ndoa tena. Umeishi kwa nyumba hakuna amani tena. Bwana anakuuliza, kweli yakija atakupata ukiwa wewe unajua utapatwa na mambo ya pesa, utapatwa na mambo ya nyumba, yani utahukumiwa, lakini ni vizuri ujitambue dhambi yako mapema. Mahali huko ukisikia kuna kitu umekisikia katika moyo kimekusukuma, tembea ukielekea madhabahuni. Ukisikia kweli hiyo neno limekuja na limekupata mahali na kweli hauko pamoja na Mungu, tembea uende madhabahuni. Hata ukienda katika ulimwengu wa kiroho utaona anasema usibebe mtu kwa moyo, nenda mbele ya madhabahu, nenda mbele ya madhabahu, mbele mbele, msimame na ukanda. Hata kama utasimama nyuma, lakini huo umeface madhabahu.
Fesi madhabahu ya Mungu, mwambie Mungu, maana madhabahu yote kubwa iko mbinguni na ni patakatifu pake, ambapo anasema chukizo la uharibifu limeingia mahali pasipolipasa, huo uovu wa adui shetani.
Yeah. Mrudie Mungu.
Mwambie Bwana turehemu, Yesu turehemu, Baba rehemu watu wako takatifu.
Mnaweza kuwa mnatoa pesa zenu kama sadaka, lakini Mungu amekataa. Mungu anasema hapana.
Wewe umekalia kiti cha enzi, unatazamwa na wanao. Baba, unawaona, unasikia sauti zetu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu.
Paseni sauti mbele za kiti cha enzi.
Pendo, inua sauti yako,
Umekuwa ukichukia mume wako, umekuwa ukichukia mke wako, umekuwa ukichukia watoto, umekuwa ukinena maneno hata ya mtukuzi Mungu.
inua sauti yako kwa Yesu. Yuko mfalme wa mbinguni, yeye ni mfalme wa mbingu na nchi.
Bwana anasema nirudie, nami nitakurudia. Umekuwa muongo, umekuwa ukidanganya.
Yesu, wewe ni mfalme. Yesu,
Jirudie uone ni kitu gani chenye unatumika ambao Mungu anakiona.
wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu.
Bwana ameshaona.
Adui shetani amekuacha ukaenda kwa waganga wa kienyeji, umeenda ukaenda kwa miungu. Yesu hawezi pendezwa na maisha yako ya wokovu. Mrudie Bwana siku ya leo, semezana naye, hata kama ulichanjwa, hata kama ulipewa irizi, ukapewa vitu vya dunia vya madawa, Yesu anajua. Mwambie Bwana ni rehemu siku ya leo. Inua sauti yako. Maandiko inasema mtakaponirudia nami nitawarudia. Unapomuita Yesu anaitika, muite ataitika.
Wapendwa, wakati umeisha.
Baba, rehemu watu wako takatifu, unajua njia za watu wako.
Wakati umeisha. Wakati umeisha. Wakati umeisha.
Yesu unayechunguza mioyo yetu Bwana, wewe umeketi mahali patakatifu. Tumeugua magonjwa, tumehangaishwa na adui, maana njia zetu mbele zako hazipendezi. Baba, turehemu. Pendo, inua sauti yako kwa Yesu, maana hakuna mwingine katika dunia hata katika mbingu atakayekalia kiti cha hukumu ni Yesu peke yake. Hakuna yeyote mwingine atakayekaa mahali Yesu amekaa. Yeye peke yake unahitaji kuweka uhusiano wako na yeye. Usiwache adui akaingia akaweka kikwazo. Mwambie Bwana ni rehemu, nalishirikishwa katika yasiyofaa, nalienda kwa miungu, nalidanganyika Bwana. Maandiko imesema kutakuja makristo wengi wa uongo na watadanganya wengi, hata walio wateule. Yesu akasema watu wawe macho, maana nyakati ndio hizi mbaya. Muite Bwana, muite Yesu. Pendo, inua sauti yako kwa Bwana. Hata uliyebaki umeketi, yajioji ndani ya moyo wako, chunguza mwenendo wako, chunguza mawazo yako, njia zako na Mungu. Je, zinafanana namna gani? Unaota usiku ndoto mbaya, watu wanakupeleka baharini, watu wanakuchukua usiku, wanakupeleka kwa mitishamba, unajipata makaburini, maana shetani ameiba wokovu wako. Mwambie Bwana ni rehemu, niko mbele za patakatifu pako. Baba, ninaomba inulia Bwana mikono yako juu. Maandiko inasema tukawainulie mahali pake patakatifu mikono yetu, ili akaweze kuturehemu. Wakati wa rehema ndio huu. Mahali Yesu amekalia sasa, amekalia kiti cha rehema. Wakati wa msamaha ndio huu. Atakapokuja mara ya pili, atakalia kiti cha hukumu na atakuwa anatoa matendo yetu, atakuwa anaangalia njia zetu vile tulifanya. Maana atakapopiga parapanda, Yesu atakuwa hana nafasi Ya kusamea kanisa. Bwana wa majeshi, wakati wako ndio huu. Sikia sauti za wanao. Pendwa, paza sauti yako kwa Yesu. Hata Petero, Oh Yesu, hata Petero alipomkana, hata wakati Petero alimkana Yesu, alirudi akatubu na Yesu akamsamehea.
Paza sauti yako. Paza sauti yako mbele za kiti cha enzi.
Hata wakati Petero alimkana Yesu, jogoo aliwika mara tatu, Petero akarudi kwa Yesu na akatubu akasamehewa. Pendo, nafasi ipo, maadamu unaishi unapumua, haujaondoka duniani, nafasi ya kusamehewa ipo. Jisamee. Jisamee moyo wako na pia usamee watu waliokukosea. Mwambie Bwana, ninasamea ili niachiliwe. Maandiko yanasema usiposamea hauwekana moyo wako umekuwa gereza ya kuweka watu. Inawezekana ni jela, watu wako ndani ya moyo wako wengi. Waachilie kwa Bwana ili Mungu akakusamehe. Yesu akakusamehe siku ya leo, akaachilia amani katika moyo wako. Baba, fanya upatanisho na watu wako. Baba Yesu.
Inua mikono yako. Mrudie Bwana Mungu wako. Usijifiche ati wewe unasema Mungu ananiona mahali niko. Anasema njoo mbele za madhabahu. Anasema ukimuonea haya naye atakuonea haya. Inua mikono yako juu mbinguni. Inua mikono. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Baba Mungu muumba wa mbingu na nchi, mfalme
Yes.
Yesu wa Nazareti mkombozi. Hii ndio neno tumesoma.
Ndio Baba.
Na hii neno tunataka watu wako wakombolewe.
Ndio Bwana.
Baba, umetumana kwa hawa watoto.
Ndio Yesu.
Na ukanena na wanafunzi wako.
Ndio Bwana.
Ukajitokeza kabisa ukanena yaliyopo.
Ndio Yesu.
Na Baba, saa hii tunashuhudia, tunaona macho yetu.
Ndio Bwana.
Mungu wa rehema, Baba tusamehe.
Tusamehe Yesu.
Tumekuwa watu tusiotii, Baba tusamehe.
Tusamehe Yesu.
Tumekuwa watu wa masengenyo, Baba tusamehe.
Tusamehe Yesu.
Tumekuwa watu wa kukufuru kwa neno lako, Baba tusamehe.
Tusamehe Yesu.
Tumekuwa watu tusiojielewa, Yesu tusamehe.
Tusamehe Yesu.
Mtakatifu wa patakatifu tusamehe.
Tusamehe Yesu.
Mungu mwenye huruma, Baba tusamehe.
Tusamehe Yesu.
Tunakuja kwako ili tukapate kupona.
Ndio Yesu.
Bwana tuokoe.
Tuokoe Yesu.
Hatukuwa tumejua kama sisi ni kisasi kile ambao kiko na shida.
Ndio kweli Yesu.
Na ndipo tumeona kwamba wewe utarudi upesi kwa sababu hutakubali tupate shida.
Ndio Bwana.
Baba, tumeinua mikono yetu juu mbinguni.
Oh yes.
Tumeinua mikono yetu juu mbinguni.
Oh yes.
Tumeinua nafsi zetu juu mbinguni.
Yes Lord.
Tumeinua neno lako juu mbinguni.
Oh yes.
Baba, sikia kilio chetu. Baba, sikia kilio chetu.
Yes.
Baba, tunaungama dhambi zetu.
Oh yes. Yes.
Yesu, tunaungama dhambi zetu. Baba, tunaungama dhambi zetu.
Samehe.
Yesu, tunaungama dhambi zetu.
Samehe. Tusamehe.
Mtakatifu, tunaungama dhambi zetu. Mungu wa rehema, tunaungama dhambi zetu.
Tusamehe. Samehe.
Tumekuwa watu wa kunungunika. Tumekuwa watu wa kunungunika. Hakuna siku tumekuwa na shukurani.
Ndio Bwana.
Baba yetu tusamehe. Bwana Yesu tusamehe.
Tusamehe.
Tusamehe Yesu.
Inua mikono yako.
Oh yes.
Baba Mungu muumba wa mbingu na nchi, mfalme,
Ndio Yesu.
tumekuja kwako mtakatifu.
Ndio Bwana.
Nakuja na wanao kwa sababu ya neno hili.
Oh Yesu.
Ndio Bwana.
Ni neno iliyo na upowerful nyingi sana.
Ndio Bwana.
Na wewe peke yako, wewe ndiye jemedari wa vita.
Yes.
Ndio Yesu.
Ndio maana duniani hakuna mtu ataweza kupigana na wewe.
Oh yes.
Ndio Yesu.
Duniani hakuna mtu atashindana na wewe.
Ndio Yesu.
Oh yes.
Duniani hakuna hata mmoja ataweza kuinua vita na wewe.
Oh yes.
Yote wanaofanya yote ni takataka.
Ndio Yesu.
Bwana Yesu, angalia, tumekuja kwako tukiomba msamaha Mungu wetu.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Andika jina langu. Andika Bwana Yesu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Ukweli nilikuwa nimeokoka, lakini sikujua undani wa wokovu. Yale umenena saa hii yamenifungua macho na kunijulisha vile nilikuwa mpotevu, nami nimerudi. Baba yangu karibu, Yesu karibu, Yesu karibu.
Yesu karibu.
Ingia ndani ya moyo wangu, nisamehe.
Ingia ndani ya moyo wangu. Nisamehe.
Makosa na dhambi.
Makosa na dhambi.
Nifiche ndani ya damu yako.
Fiche ndani ya damu yako.
Nifiche ndani ya uwepo wako.
Fiche ndani ya uwepo wako.
Nipate kuokolewa.
Nipate kuokolewa.
Na nipate kujua ukweli.
Nipate kujua ukweli.
Tunajua manabii wengi wa uongo wamejaa, wanatumia mazingaumbwa, wanadanganya, na tumekimbia tukaenda huko.
Manabii wengi wa uongo wamejaa, wanatumia mazingaumbwe, wanadanganya, na tumekimbia tukaenda huko.
Bwana Yesu, tukadanganywa ati tumechimbiwa uchawi, ati tumewekewa kitu wapi.
Bwana Yesu, tukadanganywa ati tumechimbiwa uchawi, ati tumewekewa uchawi, wakanena mambo mengi, na kumbe ilikuwa ni uongo.
Wakanena mambo mengi na kumbe alikuwa ni uongo. Yesu tusamehe.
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 Asante Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Baba Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme,
Ndio Yesu.
Ndio Yesu.
tunasema ni asante kwa ajili ya kupata kibali hiki.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Umekubaliana na sisi hata sadaka zetu tukitoa zitakuwa na manungato.
Oh Yesu.
Ndio Yesu.
Baba, tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Mtakatifu, tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Yesu wa Nazareti, tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kwa nyumba yetu umeokoa Baba, ni asante.
Asante Yesu.
Pokea sifa na utukufu kwa kweli mfalme.
Ndio Yesu.
Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Wewe ulikuwa unangojea pesa mahali imekuwa na kifungo, siku ya leo kwa jina la Yesu imefunguliwa. Wewe uko mahali hapa umekuwa ukiumwa na mwili na kusikia vitu vinakupapasa, Yesu amekutakasa. Wewe uko mahali hapa umekuwa na taabu ya nyumba yako, vitu vilikuwa vikitembea, kuanzia siku ya leo kwa jina la Yesu zimeondolewa.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, boma yenu ilisambaratika na ikawa ni shida kubwa sana, Bwana ameondoa hiyo uchawi ulikuwa umetumwa pale, mtaanza kurudi pamoja.
Amen.
Bwana ananena akisema huo mguu wako umekuwa ukiuma, ile kitu ulitegewa, siku ya leo Bwana amekiondoa.
Amen.
Bwana amekuponya ugonjwa wa moyo. Umekuwa ukikaa na moyo unakimbia spidi, unakosa kujielewa ni kitu gani kinakushika. Baba aliye hai, mwenye uweza na mamlaka, jemedari wa vita, amekuponya.
Amen.
Wewe uko mahali hapo umekuwa ukitoa harufu mbaya kutoka kwa tumbo, kuanzia dakika hii Bwana wa majeshi amekutakasa.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, watoto wako wamekuwa wakusikii, wamekuwa wakikutusi na kutaka kukupiga. Bwana ameachilia umoja ndani ya nyumba yako.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, kuna shamba ilikuwa imechukuliwa na mtu fulani. Bwana anakuambia hiyo shamba inaenda kurejeshwa mikononi mwako.
Oh, asante Yesu. Amen.
Wewe uko mahali hapa umekuwa ukinungunika, ulitoa pesa ya madhabahu na hujaona. Bwana anakuonya na kuambia unyamaze na ukatulie uone mkono wa Bwana.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, Mungu anataka kuachilia baraka kwako, lakini wewe umchoyo. Wakati wa utoaji wako utoi vile inatakikana. Jitoe kutoa ili Bwana akufungulie. Ninaona baada ya kujitoa kwa ajili ya kutoa kwako kutakuwa kuzuri. Muda ambao uko mbali utakuwa na gari tatu, mbili za kazi na moja ya kutembelea.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, ulikuwa na mfadhili alikuwa anakuja na mbingu zikasuilia, ameachiliwa siku ya leo.
Amen.
Wewe uko mahali hapo umekuwa na mavitu inakutembea kwa mwili, Bwana wa majeshi amekuondolea. Wewe uko mahali hapa ulitoa mimba na mbingu zikakasirika, ndipo ukashikwa na ile mavitu nasikia kwa mwili wako. Bwana anaenda kukutakasa nao ukazidi kutubu, ukazidi kutubu ili Bwana akusamee vizuri, akusafishe ili upate uponyaji.
Amen.
Mko hapa watu 43, Mungu anasema anaenda kuwapatia fedha mwaka huu ukienda kwisha mtajenga.
Amen.
Hicho kifungo kilikuwa kimefunga ndani ya maisha yako, kwa jina la Yesu wa Nazareti siku ya leo kimeondolewa.
Amen.
Wewe uko mahali hapo umekuwa umefungiwa nyumba, sasa Mungu anaenda kukupandilishia maisha, Unaenda kwa baada ya miezi mitatu minne unaenda kupandishwa kilasi cha juu, utakuwa na nyumba yako.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, ukishika pesa huwa zinapotea, yaani unazitumia vile uelewi. Mbingu zinanipatia ujumbe kwamba pesa yenu imeregeshwa.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, ugonjwa huu usikustue. Bwana alikuwa anakuonya umrudie, naye atakurudia.
Amen.
Wewe uko mahali hapo, umekuwa ukitembea, manuksi zinakufuata, harufu mbaya inakufuata. Kuanzia dakika hii Mungu ameregesha amani ndani ya nafsi yako.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, kuna mwizi amekuwa akikuibia, baada ya siku 7 utamsikia amekufa.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, umekuwa na dini, na hiyo dini huyo mtu anakukimbiza. Mungu anaenda kufunga milango ya huyo mtu ili arudishwe kama wewe, na mbingu zitatenda maajabu.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, umekuwa na dini na Mungu, Mungu anakudai. Wewe uko mahali hapa, umekaa muda mrefu sana bila kuenda kwenu, milango ya kwenu umefunguliwa, utaenda kwenu this year.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, umekuwa unasikia kama unataka kwenda kujiua. Hawa ni watu wengi, kwanza wanaletwa vision za watu wengi. Bwana anaenda kuondoa hiyo kifo cha mauti, na Bwana anaenda kujidhihirisha kwako.
Amen.
Baba Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme, tuna furaha kwa sababu ya kututendea.
Ndio Yesu. Yes.
Baba, umetuonekania tukiwa wapotevu, Mungu wetu, na ndipo tunarudi kwako na kusema ni asante.
Ndio Yesu. Asante Yesu.
Mungu wetu Baba, ninasema ni asante.
Asante Yesu.
Mtakatifu Baba takatifu, nasema ni asante.
Asante Bwana.
Yesu wa Nazareti Baba, nasema ni asante.
Asante Bwana Yesu.
Mungu mwenye huruma Baba, nasema ni asante.
Asante Bwana Yesu.
Yesu nasema ni asante. Mtakatifu nasema ni asante. Yesu nasema ni asante.
Asante Yesu.
Bwana wetu nasema ni asante.
Asante Yesu.
Milango ya mapepo Yesu, milango ya mabaya, milango ya accident, milango yote ya mabaya, kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, juu ya chini, chini ya ardhi, funga kabisa, juu ya anga, katika nchi.
Funga. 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 Funga.
Bwana, tunasimama kufungua milango yetu. Fungueni.
Fungua Yesu.
Fungueni kabisa.
Fungua Yesu.
Fungua kabisa.
Fungua Yesu.
Fungua kabisa.
Fungua Yesu.
Fungua Yesu.
Fungua Yesu.
Fungua Yesu.
Fungua Yesu.
Katika jina
Jina la Yesu.
Baba, tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Hiyo maji Yesu guza.
Guza Yesu.
Hiyo maji guza.
Guza Yesu.
Yesu guza.
Guza Yesu.
Yesu takasa.
Takasa Yesu.
Yesu takasa.
Takasa Yesu.
Nyumbani takasa. Kila mahali takasa.
Takasa Yesu. Takasa Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Tamuka.
Damu ya Yesu.
Tamuka.
Damu ya Yesu.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako. Hayo macho ya watoto hao naitamukia kuona mema, naitamukia baraka. Bwana Yesu, baraka zetu zote unganisha, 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 unganisha na nchi yetu, unganisha, iwe ni amani, iwe ni amani. Unganisha, unganisha, unganisha mali yetu, kile tunataka tushike kwa mkono, tushike kwa mkono, sote sote. Sema amen. Sema amen ndogo.
Amen. Amen.
Sema tena.
Amen.
Very good. Wanao ndio hawa. Waachilia baraka kwao. Waachilia baraka kwao. Yesu, achilia baraka kwao. Yesu nasema na wewe, achilia baraka kwao. Wengine hawana chakula, wengine hawana chochote. Baba yetu wa mbinguni, Baba, nakuomba lete amani. Yesu lete amani. Yesu lete baraka. Yesu lete baraka. Yesu lete uponyaji. Yesu lete uponyaji. Yesu lete baraka. Yesu lete pesa. Fungua milango ya pesa. Wewe ni mfalme wa falme, na hakuna binadamu anaweza shindana na wewe. Hata wanapoinua mwisho wao utawamaliza. Yesu anadanganywa ni shetani na kuingia kiburi na wivu na mapituko ambayo haina macho, lakini ukiinuka utawamaliza wote. Wewe ndiye mfalme wetu. Inua mikono juu, seme wewe Yesu Kristo ndiwe mfalme wetu.
Yesu Kristo ndio mfalme wetu.
Tamka tena.
Wewe Yesu Kristo ndio mfalme wetu.
Tena.
Wewe Yesu Kristo ndiye mfalme wetu.
Tena.
Wewe Yesu Kristo ndiye mfalme wetu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haya, ukiwa kwa hivyo inua mikono yako, sema damu ya Yesu.
Tamka kabisa damu ya Yesu. Tamka maisha yako, kazi zako, kwa hiyo nyumba, uko njiani, kule unaenda, damu ya Yesu. Kwa hiyo jirani, mshie damu ya Yesu. Damu ya Yesu juu yake, juu ya watoto, maisha yako, mwili wako, njia zako, damu ya Yesu kwa kanisa lote, kila mmoja, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikakuoshe, kutakase, kuokoe, ikuponye, ikulinde. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, piga adui na utisho. Pa! Hii yetu piga na utisho. Pa! Piga na utisho.
Pa, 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 pa,
Kila kona, kila kona, piga na utisho. Akiwa ni mwizi, akiwa ni muuaji kwa nyumba yako, yeye piga na utisho.
pa, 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 jina la Yesu.
Katika, sema amen.
Amen.
Security, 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 security. Tamka kabisa na sauti.
Security nchi yote, security Nairobi, Mombasa, kila kona. Security kwa waliookoka, mataifa wote, security nchi yote.
Sema amen.
Amen.